Umeona? Mimi ndo maana sikukuu sasa hivi nimepiga window akili yangu nimepata formation moja. Sikukuu mimi sili da. Yaani mimi naenda mkoa kwa sababu mkoani kwanza unakuta mazingira hapo tofauti, jinsi watu wanavyoipokea sikukuu inakuwa shangwe. Yaani unajua da siku hizi sikukuu wamezichukulia kama kitu fulani cha kawaida. Yaani wameona sikukuu kama tu Jumamosi, Ijumaa na Jumapili. Umeona eh? Kwa sababu kila siku watu wanakula bata. Sasa kule kijijini au wapi mikoani mikoani huko sikukuu yani inakuwa bonge bonge la siku, ndio maana akaita sikukuu. Wewe unafikiri Pasaka hii mimi nimekuwa hapa?
Mhm.
Ala.
Wewe tena, wewe tena.
Wewe uliniona mimi?
Ah, rafiki yangu.
Ala. Unanijua unanisikia mimi?
Kawaida mkoani kule kila siku kuu ndo nakula ubwabwa. Siku zingine ugali, makande.
Ndo hapa ujue nilitoka mimi nikasema sasa hapa. Alafu mimi sasa naenda kwenye sehemu ambayo sina ndugu sina nani. Hiyo ndo maana ya utalii.
Ngoja kwanza je. Hivi unajua mimi nilijua kwamba wewe ulivyoniambia ulienda mkoani, kwamba ulienda nyumbani.
Hii wewe unafikiri mimi nimeenda nyumbani?
Alafu unajipendelea rafiki yangu.
Mimi nimetoka hapa nimeenda wapi ule mkoa gani ule alinielekeza mwanangu mmoja hivi anaitwa Kidege.
Wapi?
Kidege si ndo kwao Katavi huko.
Oh.
Nime mbali.
Umetembea siku ngapi njiani? Au masaa mangapi?
Hii ilikuwa kama masaa 24 kwa sababu sikuwa na gari dogo.
Mhm.
Yaani bila dereva ile kutokuwa sharp hivi. Nilikuwa tutoboi kwa sababu unavuka mikoa kama minne. Nye kuna watu wanatoka mbali.
Katavi mbali.
Hii ndio maana unaona kabisa watu wa mikoani wakija huku da wanatulia.
Ah.
Wewe huwezi kuanzisha vurugu kwenu mbali bwana.
Ah.
Unafikaje?
Katavi pembezoni kabisa kule, pembezoni kweli kweli.
Mbali, yani ninavyokuambia mimi nimeenda nimefika nusu huku mgongo ujae maji. Nimekaa kwenye gari hivi nakaa nasimama.
Ndio maana kwamba unajipendelea. Wewe unaendaje peke yako? Bala unishtue wewe na Nandi. Wenzetu hivi mshikaji wangu, tupo wengi. Kuna shida gani?
Sasa mimi sijajua, yani sijajua we kama unaweza ukachomoka, unajua?
Ah, sasa kwa nini siweze? Kwani mimi nimeolewa, naishi na mume mpaka nisiweze?
Si mnakuaga na wanaume zenu wanakuwa na walimiti, mimi najuaje hicho kitu?
Maisha sasa hivi kuna kulimitiana sasa. Ah, wapi?
Hata hivyo tulikuwa wawili tu, mimi na mwanangu na yule dereva, kwa sababu dereva tumemlipa.
Oh, mmemkodi yani.
Afu huyo Kidege si yupo kule kule Katavi.
Anawasubiri kule kule.
Kwa tumeenda kule. Huku ilipendeza.
Ete.
Kula bata sola nchi hii. Zunguka zunguka mikoa yao ile na nini na nini. Basi Mungu akajalia tumerudi salama. Umeona bwana, kwa hapa tunasubiria tu hayo masiku mengine aje. Yaani hapa sasa sikukuu nyingine hiyo ndio nilikuwa naifikiria.
Mhm.
Twende mkoa gani? Hapa au Zanzibar?
Sasa mbali na wewe. Tafuta mbali mpakani. Mtwara Mtwara huko kuelekea Lindi. Sasa
Okay. Basi Mtwara. Mtwara nao Mtwara.
Masasi ndo ndani ndani sasa huko akina Konde Boy huko au ho.
Nasikia kule kuna viwanja hatari.
Sio viwanja, kuna mashamba.
Mashamba.
Au kuna mashamba ya korosho hivi.
Sasa mimi nafuata mashamba bwana, mimi kule nafuata bata.
Sasa baba, oh, kumbe unasema viwanja bata.
Mimi nataka sehemu yenye bata.
Viwanja vipo.
Vipi?
Ah, unaziona zile night club zile zinazungusha nani ile za kutosha.
Viwanja vipi? Sasa unajua Nandela, kuna kitu nilikuwa nimewaza.
Mhm.
Ningependa unisaidie
Sawa, kitu gani rafiki yangu? Mimi na wewe tena.
kuhusu nani huyu,
Nani? Ah!
jina lake lenyewe limenitoka.
Nani huyo?
Nani huyu mwenzio bwana?
Mm.
Nani huyu unakuaga kuaga naye sana, mnakaga maeneo ya dukani pale, ana shepu fulani hivi Emi.
Ana. Ah, msemea yeye. Unajua unamwongelea Ana.
Umeona, mimi na Ndela sikufichi.
Ah.
Mimi kwenye maisha yangu mimi napenda wanawake fulani hivi natural.
Ndio.
Unajua natural? Yaani mtu ambaye hana mambo mengi, mzuri, sawa bwana.
Usiona mwanzo anasema unacholo tuachie mali asili babu.
Wewe nisikilize, mimi napenda natural. Kwa sababu gani?
Sawa, nataka nikusaidie nini?
Yule Emi mimi nimetokea kumpenda, au vipi bwana? Nimetoka kumuelewa.
Ah.
Yaani ndio maana hata kama mimi nikiwa naye hizi trip tunazotoka hivi tunatoka naye.
Unatoka naye. Sasa sikia. Nikupe namba yake ya simu muwasiliane.
Namba yake ya simu ya nini? Mi nataka unikutanishe naye ni mchane hivi live. Unajua sasa hivi mwanamke kumfuata kwenye simu inakuwa jau. Huo zamani bwana, kwani mimi nimuone haya bwana? We nikutanishe naye. Yaani ujue wewe ukiwa naye hata ukimwambia bwana wewe nataka kuongea naye ni rahisi kuelewa, unajua eh? Kuliko kwenye simu nitazunguka sana, afu anaweza akakuona wewe namna gani. Wewe nikutanishe naye mimi niongee. Mimi nimemuelewa yule mtoto usi wake nini, afu yupo vizuri ujue wewe.
Sasa je, rafiki yangu nikutanisha naye hivi macho kwa macho, si ataona kama namkuadia?
So unamkuadia, yani jinsi wewe unavyoiseti ile timing tunaonekana kama tulikuwa kwenye namna gani, afu mimi ndo najiposition. Umeelewa? Kuliko kwenye simu ndo ataona wewe unamkuadia. Yaani bora mimi ni mchana hivi live.
Sasa kwani wewe kwenye simu utamwambia umepewa namba ya nani?
Ah, huo zamani bwana, mimi siku hizi sifanyi mambo hayo. Mimi professional. Namwangalia mtu hivi machoni.
Rafiki yangu wewe. Ah, Emi.
Eh, poa.
Vipi? Mzima?
Mzima niambie.
Wewe unanipita hata kama unioni rafiki yangu, shida nini? Wewe umevurugwa na nini?
Yaani nimevuruga, kuna vitu, yaani kuna jitu limenikera huko nilipotoka huko.
Kitu gani tena?
Yaani wewe acha. Yaani najisikia hasira hapa, tamani hata nipasuke yani hapa nilipo.
Kawahi kupigana.
Ndio nilichokifanya nilipotoka huko.
Nisha kwamba rafiki yangu wewe mtoto mzuri, mafiga hizo. Mtoto mzuri kweli rafiki yangu unapigana na wanaume, utakosa kuolewa.
Yaani unajua najisikia hasira, unajua nimepita huko nakutana na kimwanaume njiani kinaniambia eti oh, dada nimekupenda jinsi ulivyo una shape sijui na unajua najisikia hasira, nimempasua huko nilipotoka huko.
Kumekucha, nilijua shoga yangu utakosa kuolewa, we mzuri, angalia ulivyo na figa nzuri, mimi hata sieleweki.
Mimi sitaki sasa hivi masuala ya wanaume sitaki, na nishakwambia kabisa mimi sitaki. Eh? Yaani mimi nishatoka, nahisi atakuwa nishampeleka hospitali, nimempasua huko.
Pole pole. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Jose au J kifupi. Sawa, wewe anakufahamu vizuri tu
Ananifahamu?
sana, vibaya mno,
So sana.
sio sana wewe tena. Sawa. Sasa Emi, huyu ni rafiki.
Usije ukaanza tena sijui mambo yako ya nini, nitawapasua wote wawili hapa.
Amna, amna.
Nahisi unanifahamu vizuri.
Mimi sipo huko. Wewe ni rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu.
Ehe. Eh. Eh.
Rafiki yangu mimi alikuwa ananitafuta.
Eh.
Alikuwa ana maongezi na wewe.
Ah!
Hayo maongezi ni ya kwake na wewe.
Umesikia na Ndela?
Kwa mimi hapo si husiki, ni wewe sasa kumsikiliza alikuwa anasemaje. Sawa.
Ah, sawa.
Usimwakie mtu bila kujua anataka kusema nini.
Ah, yaani habari akianza sijui nakupenda sijui vina hivi, mimi sielewi, chupa zenyewe zimetapakaa hapa, nitampasua sasa hivi hapa.
Sawa. Basi je, Emi huyu hapa. Mimi niwaache mfanye mazungumzo.
Au umesikia na Ndela? Maana kuna mambo ilibidi pia ni discuss na wewe kiukubwa zaidi. Mi naona kama Emi alikuwa na haraka au kwenda kupumzika.
Hapana, naweza nikakusikiliza wala sijali.
Umesikia maneno hayo? Anakusikiliza. Sasa mimi niwaache.
Nasemaje huyu, maana huko alipotoka sio kwema. Kama alikuwa anaenda kupumzika angeenda, tutaongea hata siku nyingine.
Wewe si una shida, unataka kuongea na mimi na umemsimamisha rafiki yangu. Ongea, nakusikiliza. Wewe unaweza ukaenda.
Au umesikia na Ndela?
Kwani ana shida gani huyo?
Wewe si kuna mtaji uonge naye?
Ndiyo, lakini issue yenyewe yani sio kama eti ina haraka kiivo, hapana, kwa sababu wewe si rafiki yako na yupo, umeona.
Pole.
Mimi nitakuja namwambia siku hiyo, alafu eti sio kama issue ya maana, yani ya kawaida tu.
Pole. Sawa, kwa sababu huu ndio muda umepatikana. Mwambie. Mwambie rafiki yangu. Nyote marafiki zangu.
Alafu na nyinyi mnanichelewesha napoenda huko eh. Nishavuruga huko nilipotoka, alafu na nyinyi mnanivuruga. Hebu ongea basi.
Umeona ana haraka huyu, bora angeenda
Ongea, nakusikiliza.
Rudi kwa hapa.
au wewe usiondoke,
Sasa mimi nasimama pale pembeni. Zungumza naye. Nasimama kwa hapo, zungumza naye.
au ungekuwepo tu, kwa sababu unajua tena issue yenyewe.
Aya, sawa. Sawa. Sasa mimi sijui nisibe masikio, hivi nisiwasikie. Aya, twende.
Au umesikia na Ndela kitu ambacho
Kwani mbona sikuelewi? Huyu kaka ana shida gani kwani?
Mi sina shida yoyote, ndio nilichokuwa nataka nizungumze.
Sasa wapi huyu ndio ulikuwa unamhitaji zungumza naye?
Hebu nenda nitaongea naye.
Jali maisha yangu na ndio maana nikana.
Na simama hapa.
Wewe una shida gani? Eh? Una shida gani?
Mimi sina shida yoyote.
Una shida gani? Ongea.
Sina shida yoyote.
Ongea. Ongea, mbona ongei?
Azungumziki.